Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana. Meza ya UWAKA.
Karibu tena kwenye meza ya UWAKA ambapo leo nakuunganisha na mwenzangu Bwana Peter Mwenda ambaye yeye yuko dekania ya Gaspare, amekwenda kumtembelea mwanautume Kenneth Woiso ambaye anamiliki kiwanda cha Woiso Original Product. Huko wanazungumza mambo mengi kwa huyu mwanautume anayoyafanya kwenye kiwanda chake. Karibu sana utazame mpaka mwisho wa kipindi. Mimi naitwa Dismas William.
Kwa jina naitwa Peter Mwenda, mimi ni katibu wa UWAKA Dekania ya Ukonga. Hapa nipo kwenye kampuni ya Woiso Original Product. Tuko kwenye kampuni hii kwa mwenzetu, baba mwenzetu, UWAKA mwenzetu, yeye ni katibu wa Dekania ya Gaspari. Tuko kwenye kampuni hii ambayo inatoa vitu mbalimbali, inatengeneza vitu mbalimbali vikiwepo viatu na vitu vingine vyote vya jamii. Tupo na meneja mkuu wa kampuni hii, Mama Tea Woiso. Mama, karibu sana.
Asante sana Mr. Mwenda. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee aliyotupatia kwa ajili ya kukutana na nyinyi wana UWAKA kwa nia njema ya kusapoti kazi zetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kampuni ya Woiso Original Products imeanzishwa muda kidogo, takribani miaka 20 iliyopita na ndugu yetu Mr. Kenneth Herman Woiso. Alianzia katika hatua ya chini kabisa kama shushaina kule kata ya Mkuu, eneo linaitwa kwa Mangulwa. Pale ndipo alipoanzia shughuli zake na baadaye akahamia Moshi mjini akiwa anashona viatu, mwalimu wake akiwa ni mjomba wake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alimjalia zaidi, akaweza kuhamia Dar es Salaam, na hapo Dar es Salaam aliweza kujishughulisha katika hatua mbalimbali. Mwaka 1998 ndipo alipoweza kusajili kampuni yake ya Woiso Original Products, napo aliweza kujitanua zaidi kikazi na kibiashara. Kwa sasa tunajishughulisha na kutengeneza na kuuza bidhaa mbalimbali kama bidhaa za ngozi, tukitengeneza viatu mbalimbali, viatu vya shule, mashuleni, wanafunzi wa rika zote kuanzia chekechea hadi vyuo vikuu. Pia tunatengeneza viatu kwa ajili ya maofisini, tunatengeneza viatu kwa ajili ya kazi ngumu, safety boots, tunatengeneza viatu kwa ajili ya ulinzi na kadhalika. Lakini pia ni wauzaji na wasambazaji wa material mbalimbali ambazo zinatumika katika kutengeneza masofa. Pia tunasambaza material kwa ajili ya kutengeneza mapazia. Tuna maturubai, tuna shadness pia na zile accessories zake. Sisi wenyewe pia tunatengeneza samani za ndani ikiwemo makabati, meza za chakula, kitchen cabinets. Tunatengeneza milango mbalimbali kwa design zake. Tunatengeneza furniture kwa ajili ya kama madawati ya mashuleni, ushonaji wa nguo mbalimbali na mapazia. Tunauza pia machines kwa ajili ya kushona hivi bidhaa kama nilizotaja na malighafi nyinginezo ambazo zinafanya, yani ambazo zinatengeneza ajira kwa jamii yetu.
Mbali na bidhaa hizo ambazo umetutajia, bidhaa gani nyingine ambazo mnazitengeneza kwenye kiwanda hiki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mbali na bidhaa hizo mama, Tunatengeneza pia barakoa kwa ajili ya kujikinga na janga hili la corona. Tunatengeneza pia shade nets kwa ajili ya vivuli vya magari, pia kama ni sehemu ya biashara inasaidia kukinga jua au mvua. Tunatengeneza pia bidhaa ndogo ndogo kama wallets, handbags, mabegi na key holders. Pia kulingana na ujuzi wetu, mtu akiwa na hitaji ya kutengeneza bidhaa yoyote inayoendana na hizi material tunazouza, pia sisi tuna mafundi wabunifu, tunaweza kuwatengenezea pia kulingana na mahitaji yao.
Serikali ya sasa hivi, serikali ya Tanzania ni serikali ya viwanda, viwanda vikubwa na viwanda vidogo vidogo. Sasa wewe kama meneja mkuu, uhusiano wako wewe na viwanda hivi na serikali ukoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kampuni ya Woiso Original Products ikiongozwa na mkurugenzi mkuu Mr. Woiso, tumejitahidi kwa kiasi chetu katika mchango wa Tanzania ya viwanda. Tumeweza kuanzisha viwanda hivi kwa ajili ya kutengeneza furniture. Tumeweza kuanzisha na kupanua kiwanda chetu cha kutengeneza viatu. Katika kutengeneza viatu tumeweza kuweka mashine ya kumimina soli, direct injection, lakini tumeweza kuweka na mashine ya kuzalisha soli hapa hapa badala ya kuimport kutoka nje. Tuna baadhi ya soli ambazo tunazalisha hapa hapa kwetu. Hivyo basi kwa kufanya hivyo tumeweza kuongeza idadi ya wafanyakazi. Tulikuwa na idadi ndogo kutoka kama wafanyakazi 60, sasa hivi tumeenda mpaka 180. Na hapo hapo bidhaa zetu tunavyozalisha, sio kwamba ajira inabaki hapa kwetu. Watu wanaponunua au wateja wetu wanaponunua, inawasaidia na wao kwenda kufungua viwanda vingine kwenye maeneo yao wanakoishi. Mfano, kuna watu wengine wamenunua bidhaa zetu hizi soli, wameweza kununua mashine tunazouza na wameweza kujifungulia viwanda vyao vidogo vidogo kwenye maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa namna hiyo tunasapoti Tanzania viwanda na tunaendelea, kazi inaendelea kusapoti Tanzania viwanda. Tunachoomba tu bidhaa zetu tunazozalisha pia Watanzania wenzetu waweze kupenda bidhaa zinazozalishwa nchini mwetu. Si vizuri sana kuunga mkono bidhaa za nje wakati za kwetu zipo kwa kiasi kikubwa tunazozalisha wenyewe, lakini pia wajasiriamali wanaonunua kwetu ambazo wanazalisha nje ya ofisi yetu ni nyingi pia, na wanakuja juu. Viwanda vinakwenda taratibu taratibu, hasa viwanda vya viatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametusaidia na Watanzania wenzetu wameona bidhaa zetu, wameziona ni nzuri. Kwa miaka 5 mfululizo tumekuwa tukichukua ushindi katika vitengo vya ngozi na fabrics. Lakini kwa namna ya pekee mwaka huu pia tumeweza kushiriki, tumeweza kupata ushindi wa vikombe viwili, sekta ya ngozi pia na mshindi wa kwanza Tanzania nzima.
Meneja mkuu Mama Tea, labda unaweza kutuambia nini siri ya mafanikio yenu hasa iliyofanya mpate vikombe viwili kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu?
Asante ndugu mtangazaji. Siri ya mafanikio kwanza kabisa ni kumweka Mungu kwanza. Ninaposema kwamba Mungu kwanza, ninamaanisha kwamba katika kampuni yetu masuala yetu yote tunayakabidhi kwa Mungu. Kuthibitisha hilo,
Madhehebu.
tunalo lisali moja tumetenga kila wiki, yaani siku ya Alhamisi kuanzia saa 7 mpaka saa 8.
Sawa kabisa.
Shughuli zote za uzalishaji, shughuli zote za biashara zinasimama na wote tunakutanika kwenye eneo letu assembly point, sehemu ya kukutania kwa ajili ya kumpa Mungu sifa, heshima na utukufu Na kuomba msaada au kukiri mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yake na kujikabidhi kwake tena ili kuweza kutuimarisha katika utendaji wetu. Katika hilo lisali moja tunavyokutana hatubagui. Tunakutanyika wote ambao ni Waislamu, Wakatoliki, Wasabato, Waluteri, watu wote hata ambao hawana dini tunakutanyika kwa sababu ni lisali moja tumelitenga kwa ajili ya kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Namba mbili ni moyo wa kupenda kufanya kazi na kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Namba tatu, ushirikiano tuliokuwa nao sisi viongozi pamoja na wafanyakazi wetu tunavyofanya kazi. Na pia ile kujitangaza kupitia vyombo vya habari mbalimbali na matangazo mbalimbali tunayotumia. Lakini kikubwa zaidi tuwashukuru Watanzania wenzetu, manake kama si Watanzania wenzetu kupenda kununua vya kwetu tusingeweza kufika hapa tulipofika. Napenda kuwashukuru sana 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 Watanzania wenzetu kwa kupenda kutumia bidhaa za kwetu na bidhaa zote zinazotengenezwa katika nchi yetu ya Tanzania, made in Tanzania. Makao makuu yetu yanapatikana Kunduchi B, barabara ya kuelekea Salasala. Tunayo maduka ambayo yako Kariakoo, mtaa Kipata na Kongo. Tunalo duka letu liko Posta, mtaa wa Pamba. Tunayo maduka yetu yako Boko. Tunayo maduka yetu yako Keko. Lakini pia tuna branchi zingine ziko mikoani. Tuna branchi iko Mbeya Mwanjelwa, tuna nyingine iko Tunduma. Tunayo branchi nyingine iko Singida, lakini pia tuna branchi ambayo iko Mwanza, mtaa wa Rufiji. Tunayo branchi nyingine iko mtaa wa Mianzini, Arusha. Lakini nataka niwaambie pia tunayo ofisi tuseme Brother Company ambayo ni Himo Tanneries and Planters Limited ambayo iko mji mdogo wa Himo, ambapo ndio tunapojipatia bidhaa ya ngozi halisi tunayotumia kutengeneza, tunayotengenezea viatu vyetu, mabegi na vinginevyo. Hivyo ni wasi wa Tanzania wanaohitaji kununua ngozi wanaweza wakaagiza kupitia Woiso Original Products au wanaweza kafika moja kwa moja Himo Tanneries Limited and Planters, kiwanda chetu cha Kitanzania ambacho kinatengeneza ngozi halisi itakayosaidia kutengeneza bidhaa nyingine nyingi kulingana na ubunifu wa mtu anayetaka kutumia.
Meneja mkuu Mama Tea Woiso, tunakushukuru sana, asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu sana.
Ndugu watazamaji wa Meza ya UWAKA, tunakwenda mapumziko. Tukija tunaingia na mtiririko huu, tunakuja na meneja wa masoko wa kampuni hii. Tumsifu Yesu Kristo.